Bwana Yesu apewe sifa. Naomba leo nizungumze kwa habari ya jambo dogo sana ambalo Roho Mtakatifu ameliweka ndani ya kinywa changu. Watu wengi huwa nadhani tumejifunza mambo mengi sana kuhusu habari ya vifungo vya ukoo. Lakini watu wengi tumekuwa hatuna imani sana kwamba vile alivyo baba ndivyo ambavyo nitakavyokuwa mimi. Akiamini tu nitafanya kwa habari ya kupambana. Nataka nizungumze jambo moja, kupambana peke yake pasipo kumwomba Mungu hapata kuwa pana uwezekano wa kuishi tofauti na vile ambavyo ameishi baba yako mzazi au katika ukoo wenu. Biblia inatuambia ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 12 na mstari wa kwanza utakuja kumuona Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe katika jamaa zako nenda katika nchi ambayo nitakupatia. Lakini licha ya kuwa Bwana anamwambia Ibrahimu aondoke, tunamwangalia Abrahamu. Abrahamu huyu alikuwa na shida mojawapo ya uzazi, na Biblia inatuambia baada ya muda akapata mtoto, na alipata mtoto kutokea nje ya ndoa. Na alipopata mtoto kwa kupatia nje ya ndoa, tunakuja kumuona Sara. Sara alikuwa amechelewa sana kupata mtoto. Lakini tuachane na Sara, baadaye Mungu akambariki Sara. Alipombariki Sara, Sara akamzaa Isaka. Isaka akaja akaoa. Alipokuja kuoa Isaka, tunakuja kumuona Isaka tena na yeye vile vile yale matatizo ambayo yalikuwa yapo kwa baba yakaja na kwake pia. Lakini tunakuja kumuona Isaka, Biblia inasema Isaka alikuwa na mke wa Isaka alikuwa ni tasa. Isaka akamuomba Bwana. Isaka alipomwomba Bwana wakapatikana aina ya watoto. Wakapatikana watoto wawili ambao ni mapacha. Wakapatikana watoto wawili ambao ni mapacha, ambao wawili Esau na Yakobo. Lakini tuangalie jambo la kwanza. Tunakuja kwanza kurudi kwanza kwenye ukoo ambao amezaliwa Isaka. Yaani kule ambako amezaliwa, ambako wakina Esau kule ni kwa babu yao. Tunaanza kuja kumuona kwenye ule ukoo. Kuna baadhi ya watu ambao kwenye ukoo mzaliwa wa kwanza alikuwa anakosa, mzaliwa wa pili anakuwa ni mrithi wa mali. Tunakuja hata kwa Isaka na penyewe inakuja kuwa vile vile. Tunakuja hata kwa watoto ambao watazaliwa mbele ya Yakobo, na wao mzaliwa wa kwanza anakosa baraka. Tunajifunza jambo moja, chochote kile ambacho kiko kwa baba, tarajia baada ya muda kitakuwa kwako wewe pia. Usipofanya maombi, make sure unafanya maombi. Tafuta mahali ambapo penye kanisa lenye nguvu, mahali ambapo una imani napo. Mitandaoni pako namna kama hii, huwezi ukawa na baba kwenye mtandao. Unabidi upate mtu mlezi wa kiroho ambaye anaweza kukulea ukiwa wewe upo karibu. Hiyo ndo kanuni ya kimungu na ndio hiyo ndo principle. Mungu akubariki sana. Naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Tutakuwa tuna mtiririko mwingi sana wa kufundishana, wa kuelekezana kuhusu habari ya mambo mema ambayo Mungu ameyaweka ndani ya kinywa changu. Kwa majina yangu na